Iogopeni dunia hii ambayo ni tamu, ambayo mnaisahau, na waogopeni wanawake, kwa sababu kupitia wanawake watu wanaleta fitna. Raitum kaif? Kupitia wanawake watu wanaleta fitna. Kwa kupitia wanawake kuna fitna, Sheikh. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa. Fitna ya banu Israila ilikuwa kwa wanawake. Fitna ya banu Israili ilikuwa kwa wanawake, na ndio hayo hayo ambayo yanakuja katika zama hizi za mwisho. Utakuta kila kitu wanapitia kwa wanawake, kila kitu wanapitia kwa wanawake, baadaye kinakuja kwa wanaume. Kila kitu kinapitia kwa wanawake, baadaye kinakuja kwa wanaume. Yani kila sharti wameanza, mwanamke anadhulumiwa. Katika historia kabla al-Islam wanawake walikuwa wanadhulumiwa. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawachomoa katika ile dhulma, Sheikh alayhi salatu wasalam. Mtume akawatoa katika dhulma, yani mkombozi mkubwa aliyekuja kuwakomboa binadamu, aliyekuja kukomboa albasharia, kuwakomboa wanaume, kuwakomboa na wanawake kutokana na udhalili, alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawake walikuwa wanauzwa, Sheikh. Wanawake walikuwa wanauzwa. Yaani mtu anatafuta wanawake anaweka pale, wanaume wanapita wanakuja kukodisha. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, la yahillu lakum. Allah akasemaje? Wala tukrihu fatayatikum ala albigha, kwamba msiwalazimishi hao vijakazi wenu kufanya umalaya. Ndio, msiwalazimishe, kwa sababu walikuwa wanalazimishwa. Yaani mtu anawaweka pale mabinti amewanunua, wanaume wanapita pale wanakodisha. Mambo ambayo kwa sasa wamefanyaje? Wamerejesha kwa sura nyingine, kwamba mwanamke anaenda kwenye hoteli, katika ile mahoteli makubwa, anafika pale anaambiwa kwamba kila mwezi utakuwa unapata shilingi kadhaa, au kutokana na kazi uliyoifanya. Anawekwa picha yake pale, wakija wateja ile picha anaiangalia, unamtaka huyu au yule. Ikarudi katika sura, wanabadilisha kidogo. Hii sura ilikuwepo zama za jahilia. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauondoa huu dhalili alayhi salatu wasalam. Walikuwa wanawarithi wanawake kama zinavyorithiwa mali. Wanawake walikuwa wanarithiwa kama zinavyorithiwa mali. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kupitia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, la yahillu lakum an tarithu nisaa karaha, si halali kwenu kuwarithi wanawake kwa lazima, kwamba lazima uolewe, unataka utaki lazima uolewe. La, abada, anaolewa kwa hiari yake. Wao walikuwa wanawalazimisha. Mtu amefiwa na mume wake, wanasema kwamba urithi. Vipi urithi? Kwa sababu huwezi kupigana vita. Qur'ani ikaja ikasema la, wanarithi, ikapanga mirathi. Allah subhanahu wa ta'ala akatupangia mirathi namna ya kurithi, kwamba kuna kipindi mwanamke anarithi nusu ya mali, kuna kipindi mwanamke anarithi robo ya mali, kuna kipindi mwanamke anarithi 1/6 ya mali, kuna kipindi mwanamke anarithi 1/3 ya mali, kuna kipindi mwanamke anarithi, yani ikawa mwanamke anarithisha, anapewa, lakini mwanzoni alikuwa apewi. Man alladhi a'taha? Al-Qur'an. Allahu akbar. Qur'an ikamrithisha mwanamke wakati mwanzo alikuwa harithi. Wao wakija Uislamu unamdhulumu mwanamke, wapi unamdhulumu mwanamke? Lakini si hivyo tu, Uislamu ukamfanya mwanamke kwamba ni mfalme. Ni mfalme, Sheikh. Mwanamke anajifunika, mfalme huwa haonekani mara kwa mara. Wewe unaweza ukawa unatembea hapo ukamuona rais. Yaani unatembea kwenye mitaa yako hii ya Vingunguti, Mbagala huko, Gongo la Mboto, ukakutana na rais. Ni nadra, Sheikh. Nadra sana. Au ukutane naye leo, kesho, kadha. Haiwezekani, ma yumkin. Uislamu ukamfanya mwanamke kwamba yeye ni mfalme.
Anamwamrisha mume wake, mume wangu niletee hiki, usiniletee hicho, hicho usilete, usilete hicho, niletee kile. Wao wakaja wakasema kwamba la, hapana, mwanamke nini, uhuru wa kujieleza, mwanamke kadha na kadha. Basi ikaenda vurugu mtindo mmoja, kwa mwanamke wanamrudisha kule kule alikofanyaje, alikotolewa na Uislamu. Sasa ndio katika baadhi ya albahithun wakaandika kwamba almar'atu baina takdim alislam wal qawanin al-ukhra, mwanamke kati ya kukirimiwa na Uislamu na zile kanuni nyingine. Utakuta Uislamu ndio mkirimu mwanamke. Uislamu shekhe umemkirimu mwanamke, mwanamke umempa nafasi kubwa. Uislamu umempa nafasi kubwa mwanamke, kubwa sana. Lakini akthara nasi la ya'lamun. Huu ni msiba. Sasa wao walipokuja wakaona kwamba Banu Israila waliharibika kupitia mwanamke, wakaona na sisi tuharibike kupitia huyo huyo mwanamke. Ni katika ile ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu. Kwa ndio kama sasa kila kitu wanapitia kwa mwanamke, mwanamke si hivi, mwanamke vile, mwanamke hivi, mwanamke hivi. Abadan abadan. Ukisoma katika tarehe ya kanuni zilizopita na dola zilizopita na wale watu katika zile adiani kama Mayahudi na Manaswara, utakuta Uislamu umemkirimu nani? Mkirimu mwanamke. Kuna wengine ambao wanaitakidi kwamba mwanamke ni sehemu ya laana. Kuna wale wanaoitakidi kwamba mwanamke ni sehemu ya najasa, kama vile ni najisi mwanamke. Unaona hapo, mwanamke ndiye ametusababisha eti kumtoa Adam atoke huko alipokuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ashuke. Kwa hiyo ni sehemu ya laana mwanamke, ni sehemu ya mkosi. Lakini Uislamu la, abada. Uislamu mwanamke unamzingatia kwamba ni shaqiqatu rajuli, an-nisa'u shaqiqatu madha rijal, wanawake wanatokana na wanaume. Kuna ahkam katika Uislamu zinafungamana na wanawake na kuna ahkam ukhra ambazo zinafungamana na wanaume, na nyingine zinakuwa zinawahusu wote kwa pamoja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqu dunya, hii dunia ambayo ni tamu, iogopeni dunia. Kwa maana sio kwamba uiogope dunia kwamba usitembee, uko ndani ya dunia hii hii. Yani achana na haya mambo ya dunia, wewe shikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hii dunia la tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu kidogo la dunia, lakini usisahau limadha khuliqta, kwa nini umeumbwa. Na ndio maana akataja katika hadithi kwamba sisi tumewekwa kwenye dunia, Allah subhanahu wa ta'ala anatazama tunafanya nini. Allah anatazama tunafanya nini mashaka wetu, kama madha naf'al, tunafanya matendo yaliyokuwa mema au hatufanyi matendo yaliyokuwa mema. Kwa tuko duniani, Allah subhanahu wa ta'ala anatazama ni jambo gani tunafanya. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Kama tunafanya khair tutaandikiwa khair, na kama tunafanya shari basi tutaandikiwa shari. Kwa hiyo tuiogope hii dunia. Dunia sio sehemu ya kuishi milele, tuitazame akhira.